Tutarajie nini katika wizara yako? Mabadiliko yepi ambayo tutatumia kama viegezo labda ama vipimo vya kusema waziri amefanya kazi na kwa hakika tumefaidi?
Kwanza tutakuwa na marekebisho kali katika sekta ya SACCOS, kuona usimamizi wa SACCOS uko sawasawa, watu hawana shida. Kama ile shilingi umeweka SACCO iko safe kama ile shilingi umeweka benki, eh? Anauna wasiwasi kwa sababu siku hizi watu walikuwa na wasiwasi kuweka SACCO, huwezi jua kama pesa yako itapotea au itakuwa. Hiyo ndio jambo la kwanza, ndio marekebisho hii yote ambayo tumeleta. Ya pili, mambo ya kahawa. Tunataka Wakenya wapande kahawa kwa sababu kahawa ni mali, kwa sababu ukiangalia hii miaka yote haswa zile nchi ambao zinaendelesha mambo ya kahawa kama Uganda, kama Tanzania, wanaendelea kupata pesa mingi, na sisi Kenya pia tunataka tushikilie hapo, wakulima wapande kahawa kwa wingi, tuwasaidie waone ya kwamba serikali imewasaidia, wameuza mazao yao, wamepata pesa ya kutosha kuendelesha mambo yao.
Naam. Sekunde 30, maybe your parting shot kwa mwananchi ambaye anakufuatilia kwa sasa.
Mwananchi, nataka tu
Japo kuna mtu ameuliza mambo ya sukari, lakini leo tuzungumzie sukari na miwa.
Wananchi, ningeomba tu washirikiane na serikali kwa sababu wananchi wengine wako kwa mambo ya siasa kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Naam.
Waangaze kwa serikali, waone na mahali gani wanaweza kupata benefit ya kuendesha maisha yao. Hiyo ndio kitu ya muhimu. Mambo ya siasa waachilie mbali, wangojee 2027 wakati itakuwa kwa mambo ya siasa.
Naam.
Saa hii waangalie maisha yao. Ni kitu ya muhimu, na ukiwa unaangalia maisha yao, angalia na mahali gani mimi naweza kuendelesha maisha yangu, serikali ikinisaidia.